BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Leo na miaka karibu 94, sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakaosimuliwa. Hilo ndilo niloliomba.
Mimi namtambua na namkumbuka mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ni kiongozi mpenda watu, kiongozi mpenda amani, kiongozi mwenye hekima na busara, lakini kubwa zaidi alikuwa ni kiongozi ambaye ni mcha Mungu. Ni kiongozi ambaye alikuwa ni mchapakazi. Nakumbuka kwamba hata hapa Zanzibar jina lile la Mzee Rusa halikuja kwa bahati mbaya, ni kwa namna ya ubunifu wake katika utendaji wake wa kazi, na tuliona kwamba hapa Zanzibar ndani ya mwaka mmoja hali na maisha wa Zanzibari yalibadilika, uchumi umeimarika. Kwa hivyo ni kiongozi mchapakazi, lakini kiongozi ambaye anapenda watu na maendeleo. Kwa kiufupi kwamba ni kiongozi ambaye alileta mabadiliko na mageuzi makubwa katika uchumi na ustawi wa jamii hapa Zanzibar. Lakini pia kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia tumeona kwamba hali za watu na wananchi zimebadilika. Alileta mapinduzi na mabadiliko makubwa kwenye sekta zote, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Lakini kikubwa zaidi pia aliweza kujenga mahusiano mema ya ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo mimi namkumbuka Mzee Ali Hassan Mwinyi marehemu kwamba alikuwa ni kiongozi shupavu, lakini pia ni kiongozi ambaye alikuwa anakifanya kile ambacho amekiamini. Kwa hivyo napenda kuchukua nafasi hii kutoa mkono wa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi juu ya msiba huu, lakini pia kwa familia, kwa Wazanzibari na kwa Tanzania kwa jumla. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu basi amsame amrehemu, lakini pia alijaze nuru kaburi lake. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pahala pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.